Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi, juma la pili la Majilio, tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Tafakari hii inaletwa kwenu nami Emmanuel Kimambo Nhanwa, frateli wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayefanya masomo yangu ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Na maandiko matakatifu siku ya leo yanatoka somo la kwanza kutoka kwenye kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 48 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 9 hadi ya 11. Na Injili itatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 17 aya ya 9a na aya ya 10 hadi ya 13. Karibu tusikilize Injili. Walipokuwa wakishuka kutoka mlimani, wanafunzi wake wakamuuliza Yesu wakisema, kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliyotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohane Mbatizaji. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, wazo linalotawala katika masomo yetu yote mawili ni hata sasa tunamkataa Eliya. Sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia ni kutoka kwa mwinjili Mathayo. Sehemu hii ni mwendelezo wa simulizi la kung'ara uso Bwana wetu mlimani Tabor. Na huko Eliya na Musa wanatokea na kuzungumza naye Kristo, ishara ya kutano la Torati na unabii, na Kristo aliyekuja kuyatimiliza yote hayo. Tunayasoma hayo kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17. Na wanafunzi wanashuhudia hayo, kwani utukufu wa Mungu ulidhihirika. Ni kutoka huko sasa, wakiwa njiani, wanafunzi wake wakamuuliza swali kuhusiana na ujio wa Eliya. Kristo kwa huzuni kubwa anawashangaa na kuwafundisha kuwa Eliya amekwisha kuja, lakini hawakumtambua. Hii inadokeza uelewa wa Wayahudi kama kitabu cha Nabii Malaki kinavyotutanabaisha juu ya hilo. Tazameni, mimi namtuma kwenu Eliya nabii kabla ya kuja kwa siku ya Bwana, siku kubwa na ya kutisha. Kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 23. Nabii Malaki hafumbifumbi macho juu ya hili, anaendelea kutueleza kuwa angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia laana. Kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 5 hadi ya 6. Mpendwa mtazamaji, wazo hili Wayahudi wanaliunganisha na kila ambacho Nabii Isaya anatueleza. Ni neno dogo sana, wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Ni kutoka kitabu cha Isaya sura ya 49 aya ya 6. Kipekee wazo la Malaki linaoana zaidi na wazo la somo la kwanza ambalo linatueleza kile Eliya alichofanya. Alileta moto, akaleta pia taa juu yao, lakini hawakuona na kutambua ujumbe wa Mungu.
Ndiyo hapa Kristo anawajibu kwa kuwaambia kuwa Eliya tayari amekwisha kuja. Maneno hayo ya Kristo yanawaingiza katika mshangao wafuasi wake. Hata baada ya kuwajibu hawakuweza kuelewa hilo. Swali lao kwa Kristo lilikuwa, kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 10. Na ni ukweli kuwa swali waliloliuliza linamaanisha kitu kingine kabisa, kwamba kama Yesu Kristo ndiye Masia kama wao walivyomuelewa, na wakaonekana kushangaa kwamba itakuwaje Masia kuja kabla ya Eliya. Mwinjili Mathayo alivyoelezea katika simulizi lake ni kwamba Yohane Mbatizaji katika simulizi la Malaki limeelezea muonekano wa Eliya, umbo lake vinafanana. Na hili linaonekana kwa namna Yohane Mbatizaji alivyokuwa amevaa ni kama Eliya. Tunaporejea maandiko matakatifu katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 4 na kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 1 aya ya 8. Na Kristo anawaambia kwamba kila ambacho walimtendea nabii Eliya ndivyo watakavyomtendea yeye, maana hao hawajui kama ni Masia na kama Eliya amekwisha kuja tena. Ni katika msingi huo sasa tunapata wazo linalotawala katika masomo yote mawili, kwamba hata sasa tunamkataa Eliya. Kazi ya kinabii aliitenda vema, lakini watu hawakumpokea. Ndivyo ilivyokuwa kwa Kristo. Alifika kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Tunasoma kutoka kwenye Injili ya Yohane ile sura ya 1 aya ya 11. Kwa maana Kristo naye anatabiri kuwa atateswa, na kweli aliteswa, kwa sababu ya ukweli ule ule alioushuhudia nabii Eliya na Yohane Mbatizaji. Wao waliushuhudia ukweli katika utumishi wao, wakiwa kama tochi ya kuwamulikia watu, kuielekeza mioyo yao kwenye imani ya Mungu wa kweli. Lakini watu hawakuufuata mwanga huo. Kristo ambaye ndiye nuru yenyewe inakataliwa na watu. Hata sasa bado tunamkataa Eliya na Kristo kwa kuwakataa makuhani na ujumbe wanaotushirikisha, watu wema, neno la Mungu, mila na tamaduni njema za wazee wetu na sheria adilifu za serikali zinazotuelekeza kwenye huo mwanga, yani Kristo Bwana. Wanapotuelekeza tunakaidi na kufuata yale ya ulimwengu huu. Ni katika kufanya hivyo tunaendelea kumkataa Eliya na Kristo aliyekuja kukamilisha yote manabii waliotabiri, Eliya akiwa miongoni mwao. Ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kutambua kuwa Eliya amekwisha kuja tayari, na sisi kama wabatizwa, na sisi kwa ubatizo wetu pia tunashirikishwa kazi zile tatu za Kristo, za ukuhani, unabii na ufalme. Kwa hiyo ubatizo wetu unatupa jukumu hilo. Hivyo basi wenzetu wanapotuelekeza katika mazuri na kukaidi, inaashiria wazi kuwa nasi bado tupo kama watu wa kipindi cha nabii Eliya. Tumgeukie Mungu kwa kuishi vema kama iwapasavyo wana wa Mungu na kuupokea ujumbe wa Mungu kupitia wenzetu, kwani sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Ni kupitia hao tutatambua mpango wa Mungu kwetu, na hivi kutokuendelea kumtesa Kristo kwa kutenda dhambi na mengine yanayochafua dhamiri zetu na kutufanya wenye hatia mbele ya Mungu. Tuombe baraka na neema zake Mungu, tufungue mioyo yetu kuupokea ujumbe wa Mungu kupitia watumishi wake. Kwetu sisi tunaomwamini Kristo, mapadri, marafiki, ndugu, viongozi wetu na watu wote wenye mapenzi mema, hawa wote kwetu ni akina Eliya, Yohane Mbatizaji. Tuwapokee na kuwasikiliza ili tuweze kumpokea Kristo Masia tunayemngoja. Tumsifu Yesu Kristo.